Keti. Karibu baba.
Asante sana. Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa jioni hii ya baraka. Naona Mungu ametuletea mvua. Amen.
Amina.
Na hongera yako kwa kuwa uliwahi. Wengine wameshindwa kufika kwa sababu ya mvua, lakini wewe sasa kwa sababu uliwahi umeweza kufika nyumbani mwa Mungu. Amen. Basi Mungu akubariki. Barikiwe sana. Karibu kwenye ibada ya jioni. Tumesikia shuhuda ambazo tumekuwa tukishuhudia jinsi Mungu ambavyo amewatia nguvu kwenye maombi. Amen.
Amen.
Maombi ni mazuri, yanatufanya watu tuonekane kwa sura tunazoonekana sasa. Amen.
Amen.
Tunaonekana kwa sura tunazoonekana sasa, kwa kweli tunamtukuza Mungu. Maandiko sehemu nyingine yanasema utu wetu wa nje kama vile unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya. Bwana asifiwe sana. Na nimependeza kweli baada ya kutoka maombi, naona hata tukiangalia hizi sura zinaonyesha zilikuwa kwenye maombi safi kabisa. Natamani tena yaanze na nyingine. Amen. Nafikiri sadaka zilishatolewa na zimeombewa bado. Basi mzee James njoo uombee sadaka. Kama ukiombee sadaka mzee James.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tunakushukuru Mungu kwa maana umetuwezesha kufika mahali hapa. Na sasa Baba, angalia wanao wa kike na wa kiume walikuja uweponi mwako wakikutolea sadaka, mfalme wa ajabu, kama ilivyo maagizo yako. Tunaomba Mungu unyoshe mkono wako Bwana, ukapate kuwabariki mfalme wa ajabu Bwana, ukapate kulinda kazi zao, upate kulinda shughuli zao mbalimbali, upate kulinda afya zao katika ulimwengu wa roho na kimwili pia. Tunaamini kwamba Mungu uko pamoja nao, wala hutaacha kuwapungukia. Na tunapoingia katika neno mfalme wa ajabu Bwana, tunaomba Mungu uwe pamoja nasi, ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu mzee wetu. Sasa asubuhi tuliokuwepo tulikuwa tuna tafakari kuhusu ijue roho ya mwanadamu. Tunaangalia pale kwamba ubora wetu kwa kweli ni kwa sababu roho wa mwanadamu au roho imo ndani mwetu, imo ndani mwetu. Mimi binafsi nilibarikiwa kabisa na neno la Mungu, nimetiwa nguvu na neno la Mungu, najipambanua kwamba mimi ni mtu kweli ambaye nina mwili na roho na nafsi. Lazima nipe nafasi sehemu ya roho, kwa kuwa kulingana na neno la Mungu ni ya muhimu sana. Sasa jioni hii tunaangalia kazi za malaika wema. Kazi za malaika wema. Kazi za malaika wema. Vitu hivi ni vya muhimu sana kupita, na ndio hasa mafundisho sahihi yanayopaswa kufundishwa watu wa Mungu au kujikumbusha, na ndio ukweli. Kwa mfano kama asubuhi ile tulizungumza, na huo ndio ukweli.
Na jioni hii tunataka tuangalie kuna viumbe wanaitwa malaika. Kazi zao nini? Kwa uchache tu. Je, leo malaika bado wanafanya kazi? Kazi za malaika. Kwa kuwa saa hizi ni muda mfupi, na mimi nitakwenda kwa ufupi. Sitataka nikwambie malaika ni wakina nani, tunataka tuone kazi. Mzee Jaji alishaomba kwa neno. Kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa 6. Ibrania sura ya kwanza mstari wa 6. Alafu ukifungua Ibrania sura ya kwanza mstari wa 6, alafu ukasogea tena mbele kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Tunaona kazi mojawapo hapo, au kwa leo tunaweza tukasema ya kwanza. Ibrania sura ya kwanza mstari wa 6 na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 12. Karibu wasomaji wa Mungu, tuendelee. Ambao wanaweza kusoma.
Waraka wa Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 6 nao nasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wamtukuze malaika wote wa Mungu. Turudi mstari wa 6. Pale maandiko yanasema mzaliwa wa kwanza, amletapo mzaliwa wa kwanza na wamtukuze malaika wote wa Mungu. Si ndio? Na soma tena mwingine, au wewe mwenyewe kwa bidii soma tena mstari huo urudie. Soma kwa bidii. Soma kwa bidii. Mwalimu nani? Mwalimu John, soma kwa bidii.
Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa 6.
Sawa.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza mzaliwa wa kwanza ni Yesu. Tumeelewa ne? Mzaliwa wa kwanza aliyekuja ulimwenguni ni Yesu. Lakini kama Yesu ni mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, maandiko yanasema Mungu akatoa agizo kwamba na wamsujudu malaika wote. Kwa hiyo kazi mojawapo ya malaika ni kumsujudu Mungu, kumtukuza Mungu. Tuanza na kazi moja. Ni kumsujudu Mungu, kumtukuza Mungu au kumwabudu Mungu. Hii ni kazi ya malaika. Malaika wengine wote wanapaswa wamwabudu Yesu. Alafu malaika yeyote hata kama anang'aa kama nini, mwanadamu hupaswi kumwabudu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Neno hapa linasema walipaswa malaika wote wamwabudu Yesu. Na malaika yeyote hata kama anang'aa kama nini hapaswi, yani mwanadamu wewe, yani wewe hapo unamjua Mungu, hupaswi kumwabudu, isipokuwa tumepewa kumwabudu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu naye ni malaika. Sisi tunaelewana eh? Malaika si mjumbe wa Mungu, na Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya, ni mjumbe wa Mungu Yesu. Kwa hiyo sasa tukimwacha Yesu, lakini tunakuja kwenye hawa viumbe vingine ambavyo havionekani kwa macho wanaoitwa malaika. Hawa kazi yao ni kumwabudu Mungu. Kazi yao ni kumtukuza Mungu. Na ndio hiyo kazi ambayo hata sisi leo baada ya kuokoka tuna kazi hiyo. Jamani, unajua ukishaokoka Elewa kabisa kwamba kumtukuza Mungu ndio kitu muhimu. Bwana asifiwe sana. Tusome ile Ufunuo 5:1, Ufunuo 5:11, 12.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 nao unasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Sawa.
Mstari wa 12,
Ehe.
wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Asante. Sasa katika masuala ya kuabudu tumeona sisi asubuhi, tumeona sisi ni roho. Ndani mwetu kuna roho. Roho inatakiwa, nasema ikishapata roho ya kwako, ikimpata Roho Mtakatifu ndani mwako kunatoka ibada, kunatoka sifa, unaweza kuimba, unaweza kuomba maombi, maombi haya yakasikiwa. Kwa miongoni mwa wanaoabudu. Alisema malaika wazuri Bwana. Mimi ninataka kuambia mwaka fulani kabla ya kuokoka, unajua wito wa Mungu, na Mungu anasema anatupenda na kutuita kabla tuko tumboni tu mwa mama zetu. Tunazaliwa, tunapitia mizambi, tunapitia utumwa duniani, lakini tunapotembea huko mgongoni na kifuani tumechorwa mduara, unaandikwa ndani ya mduara unaandikwa mtumishi wangu. Ijapo na ulikunywa pombe, ulienda kwa waganga ukachanja chale, ulipiga mtu mpaka jino moja likatoroka, ulifanya mambo mengi, lakini uliandikwa mtumishi wa Mungu. Sasa umetakaswa, ni mtakatifu sasa. Kama ni hivyo basi, ni mwabudu halisi. Bwana asifiwe sana. Zamani basi, kabla hiyo nilikuwa nikilala si usiku nikilala, inakuja barabara imenyooka nzuri barabara, alafu wanatokea makundi ya watu. Watu wale kimo cha kwenda juu ni namba moja, kinafanana. Ujazo wa mwili kwa maana ya maumbile yao wanafanana. Yaani unavyomwona huyu, unavyomwona huyu, unavyomwona huyu, unavyomwona huyu ni sawa. Nao sasa wanakuja kutoka kwenye barabara hiyo, inatoka kama huku inaelekea hivi. Wanakuja wameshikana mikono aidha watano, sio mstari wa kunyoka hivi, mstari wa kukaa hivi. Huyu kamshika mkono mwenzake, wameshikana hivi, halafu wanapita juu ya ile barabara bila kukanyaga chini, na wakipita miguu yao haina viatu, mizuri kabisa, inang'aa. Hata vidole kwa chini huku, kilipofika cha mwenzake cha mguu ndipo na cha mwenzake kilifika level ile na juu hivyo hivyo. Alafu wanapita hivi, wameshikana mkono, hakuna anayebomoa mstari, amezidi hivi. Wanapita wanaimba nyimbo, wanapita hao watano wanaenda, wanakuja wengine tena wanapita wanaenda, wanakuja wengine tena wanapita wanaenda, wanakuja wanaenda, wanapita wanaenda, hawakanyagi chini, yaani kutembea 1 2 3 6 hiyo hamna, yaani wanini hewani, alafu wanaimba nyimbo tamu. Sura yao, mavazi yao yanafanana, vazi jeupe kama gauni ya mdada wa huyu anayekaa. Wanapita hivi, wanaimba, wanaimba. Sasa mimi simjui Bwana siku hizo, nashangaa tu kama video hivi, hawa watu wanapatikana wapi? Wakina nani kwanza? Sauti sio mpaka useme hapa imekubali ya pili, hamna. Zenyewe zime, yani I see. Kumbe ni malaika wa mbinguni wanatembea hewani.
Sisi mwambie mwenzako, sisi ndio tunayekanyaga tu chini hivi. Ndio maana tumetengenezewa na viatu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita wanaimba. Sasa ilikuwa ni upendo wa Mungu, anaonyesha kwamba pamoja unaishi, lakini elewa mimi nipo. Mimi nafikiri, alafu hakuna chochote, ni jiko. Wanapita. Na waona. Na baada ya kuokoka wakawa wanatoka hao wawili, wanasimama mbele. Naona wamejaa tabasamu hiyo duniani hamna. Yaani nyuso zetu hizi zetu hata useme imechangamka, umeletewa nyama na pilau na nini, siku hiyo umerelax vicheka. Hauwezi kufika kama vile uso zinavyomwagika za wale watu. Sasa akawa anasimama mbele hivi, anasimama kama hapa tunatazamana. Alafu wanasema wametabasamu. Wanakuambia mnatakiwa kuishi kwa tabasamu kama hili. Sasa ukishawaachana nao hivyo ukaangalia huko kutukuta sisi. Ukituzunguka sisi wanadamu. Yaani huku tuko porini. Huku duniani tuko wapi? Tunapaswa kurudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu ni kuzuri. Huko sasa ndio wasema wapo wanafanya ibada. Wanasema mtakatifu mtakatifu huko. Na siku moja malaika alifanyia kazi, japo hajafika hapa kwa kina nani walitokea na malaika alifanyia kazi, nikaona kwa kweli anafanya kazi. Nimewahi kuwapa ushuhuda huu, labda leo nikukumbushe kwamba nilikuwa na rafiki yangu mwa dini ya Kiislamu. Kila kienda Dar es Salaam akirudi anatuletea mashati. Wadogo hao, wadogo kabisa, sisi shule tuko darasa ngapi? Anatuletea vishati anatugawia. Basi kumbe ukimpa mtu kitu ni vizuri, ndio maana Biblia inasema wapeni watu vitu. Basi bwana akawa anafanya hivi. Sasa siku anaumwa, nilikuja nikatiza. Mtoto wake akaja akaumwa, kwanza yeye mwenyewe akawa anaumwa. Alafu baadaye nikasikia sauti. Na sauti tu inasema ndani ya sebule mimi niko nje. Kama hapo nje alafu ndani. Nasikia kwanza kuna mguno wa mtu anaguna kwa maana ya kuugua maumivu. Si unabidi mtu uweke masikio vizuri kama unapata kitu msichana. Nini ile? Sauti inasema yule aliyekuwa anakupaka mashati yule sasa ndo anaumwa huko kwao kijijini. Lakini nasikia naguna kwenye sebule ya kwetu hapa tulipo. Nini kifanyike? Hapo nimeokoka hapo sasa. Nini kifanyike? Fanya maombi, kemea. Sauti atakufa sasa hivi. Lakini anakufa mwenye dhambi. Sipendi afe mwenye dhambi. Nataka uombe ili hii mauti imsimuue huyo mtu. Ikipendeza mimi nichukue hata mwanae kwanza Nuru wa kike. Mtoto mdogo wa kike kasichana kanene kamejaa vizuri. Sasa mimi nikachukue hapo kwa sababu heri nichukue huyu kwa sababu huyu hana dhambi. Moja kwa moja tu anakuja kwangu, lakini sio huyo baba mtu. Huyo muombee kwanza, hiyo mauti iliyokuja isimchukue mpaka nitakapomhubiri neno. Omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huyo mlio upo unasikia hapo hapo umesikilizishwa kwa jina la Yesu, mpaka baadaye shu mguno umesha basi, najua huyu nilala asubuhi hodi. Kwa hiyo malaika anafanya kazi hata sasa. Mwingine tulikuwa tunafanya mafunzo na wenzetu ya mgambo, platuni moja. Jioni moja tumefanya mazoezi kama hivi, tumerudi usiku akafariki. Huyo bwana alipofariki, si mimi nimelala nyumbani kwangu geto, nikaona mtu anatoka uelekeo wa kule usawa huko kwenye nyumba ya huyu, anakuja ameshika moyo hivi wa damu mpaka mikono imechuruzikia damu, ameshika hivi anakuja. Naona tu, unajua utendaji wa Mungu hauzibwi na ukuta.
Kama niko kwenye chumba nimejifungia, kwa hiyo siwezi kuona huko. Anakuja anatembea mpaka, kwa sababu hakuna cha hodi. Anapiga hodi nini wakati anapokuja unamuona? Afika hapa akasema, bwana, nimepita hapa kukujulisha kwamba yule mliokuwa naye mnayefanya mazoezi ya mgambo mafunzo, nilitumwa nifuate roho yake leo. Kwa hiyo ndio hii hapa nimebeba. Kwa hiyo kesho mtakuwa kwenye msiba na mafundisho yale ya mgambo hamtafanya. Na ishara ya kwamba ni hivyo, itakapofika saa 11 alfajiri atakuja mtu hapa kupasha habari hizo. Sasa mwanadamu mwenzako, ule usiku ulikuwa saa ngapi? Siku zile hakuna simu kwamba utainuka hapo ubonyeze uone. Si ulikuwa usiku wa saa ngapi? 11 alfajiri kweli. Mtu hodi. Ase hodi, nime habari za masikitiko, ndugu yetu yule tunafanya naye mafunzo ya mgambo kafariki. Lakini yule nilimhoji usiku ule. Wakati ameshika ile, nikamhoji. Nikasema ina maana mimi hapa nikiinuka na kisu nikaenda kupasua ile kifua ya huyo bwana, ina maana hiyo umekata yote umeondoa? Akasema hii nimeshika ili uone wewe mwanadamu wa mwili, mimi nimechukua roho pale. Na sasa huu ukuta kwa nyuma kuna bibi mzaa mama alikuwa naumwa. Akasema wiki inayokuja namfuata bibi yako. I see, yani ndio maana mtu unaweza ukasema Mungu kama ameenda likizo, Mungu mpaka sasa yupo kazini. Yaani Mungu yupo kazini mpaka sasa hivi. Tena kwa kiwango kikubwa. Akasema wiki inayofuata namfuata mama ya bibi yako huko. Unajua kabla ya ile wiki, ukweli tukaenda asubuhi kwenye mafunzo, tukakuta wakubwa wale wakasema, tukapiga hata gwaride pale, sema leo ni maziko ya huyu mtu, tena tulizika hapo hapo nyumbani kwao. Jemba ya mtu ndefu nene. Tukamzika. Hatukufanya yale mafunzo. Mwenzetu akatuacha. Sasa baada ya kutoka kule kama siku mbili nikachoka yale mafunzo ya mgambo, nikakimbia. Mimi nikaondoka, nikaja zangu Vemba kuendelea na shughuli zangu. Kumbe nimesahau ile ahadi ya kwamba baada ya wiki moja nakuja kumchukua. Kaja kujichanganya hapo, kuta kazi za bustani, lima, palilia, pogolea nyanya, nini, niko hapo. Asubuhi moja naona mtu anafika na kibaisikeli. Bwana unaitwa nyumbani kwenu. Bibi yako amefariki. Ndio inakuja sauti ya yule alisema, yule mtu alisema kwamba nitakuja kumchukua. Na nikia kiburi hapo hapo ni mwanadini. Siku hizo ni mwanadini kabisa. Sasa nikasema kaka, yani bibi amefariki, nikaenda nikakuta amezika. Nikaenda nikakuta amezika. Baadaye nikasema ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 22. Danieli 6 mstari wa 22 kuna kazi ya pili ambayo inasema kuwalinda watu wa Mungu. Kuwalinda watu wa Mungu. Kazi ya malaika wema. Yaani wewe kama ni mtu wa Mungu unalindwa, na ndio maana huna hirizi. Si ndio jamani? Danieli sura 6 mstari wa 22, Zaburi 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7. Alafu hiyo hiyo Zaburi 91 mstari wa 11. Hapa tunazungumza wao ndio walinzi wako. Walinzi. Si, yani sisi tuna bahati. Soma baba, soma.
Danieli sura ya 6 ule mstari wa 22. Nao nasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Mungu wangu amemtuma malaika wake,
naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Sawa. Sawa.
Tena nalionekana kuwa tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu, hawa kazi yao ni kuwalinda watu wa Mungu.
Paulo sehemu zingine anasema tunalindwa na nguvu za Mungu isivyo kawaida kwa njia ya jamani ya imani. Hivi umewahi kujiuliza siri ya kwamba sisi hilizi kwa kweli ni kitu ambacho sio hitaji letu? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, kwa mganga wanaitwa kienyeji ni hitaji lako eh? Watu wanabeba ujauzito wa mama waliookoka, hakuna cha kufungiwa. Hivi wa kwangu huyu ana watoto wanne. Kwa kweli katika watoto wote hakuna aliyekuwa na meno ya plastiki. Kule wakizaa wanasema mwana mtoto ana meno ya plastiki, twende tukamsugue. Kumbe unasugua meno halisi. Mwili wa mtu ukae na meno ya plastiki kweli. Huwahudumia au walinda watakatifu. Tunaambiwa Biblia inasema hivi, kipindi cha Danieli wakaandaliwa simba waweze kummeza, waweze kumtafuna. Story hiyo mmewahi kusoma wengine, lakini anasema kwamba sasa walipomtupa mle, Mungu akatuma malaika wake. Labda turudi, anayetuma ulinzi kwako ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, Mungu anatuma ulinzi kwako. Unavyoona tu leo, ukiona amani hii inavyoendelea hivi, kuna vyombo vinaitwa vya ulinzi na usalama. Kijana mmoja hapa jana alikuwa anatushuhudia, anasema hivi, walikuwa Gulioni Jumamosi iliyopita. Sasa wanarudi saa 6, saa 7. Saa 7 wanarudi, wanatoka hapa saa 7. Wamefika hapo wakakutana na askari hapo. Abe yanasukuma toroli na mama yuko nyuma. Mnatoka wapi lini? Saa hizi. Mama wewe, kwani nyinyi hata kama hamuoni picha kwamba ule ni mnada? Watu tunatoka kwenye biashara zetu tunarudi. Kumbe humu wakati wa usiku hata wa mchana hivi wako watu wako zamu, sema amen, kwa ajili ya usalama, ulinzi na nini na usalama wa mali na utu wetu. Nikasema sisi ikifika saa 3 tu hapa, saa 4 tusirudishia milango na makomeo. Tumeshalala. Kumbe kuna watu mpaka saa 6 wako humu kwa kazi. Sasa kama mwanadamu anafanya hivyo, hiyo yote umechukua kwa Mungu. Mungu ndio aliye na zamu nyingi kwa ajili ya kuhakikisha usalama. Piga makofi kwa Yesu. Sikia nikwambie, awe mchawi, awe mwizi, awe nani, anajisumbua kwa. Wengine juzi wakamwibia mzee Nasari mbuzi. Alimwibia mzee Nasari mbuzi, mchungaji wa watu. Wakachukua wakapakia kwenye boda, wakaingiza hapo machinjio, ikapigwa kisu. Ile nachunwa tu nachunwa, Mungu naye akawagusa, wamefika. Yaani mnachuna mbuzi yenu. Hayo naona mzee ananipigia simu. Nenda hapo machinjio, kuna kijana wangu hapo ametambua mbuzi wetu ameibiwa. Naenda nakuta mbuzi kote kishachunwa na ngozi hapa ametoa bado kichwa. Sasa polisi, hii mbuzi ya mtu basi isiguswe na mtu yoyote. Ito aliyoleta nani ililipwa pale pale. Yaani walichanga hela wale, mzee akasema mimi nipeni 170,000. 170,000, nipeni mbuzi mimi 170,000. Kama sivyo basi mimi sina maneno, mimi nipeni 100,000 na tena. Alimuuliza yule mwenyewe mhalifu, akamwambia wewe unafikiri huyu mbuzi ni wa bei gani? Mzee, huyu hapa mbuzi anaweza kafika 170,000. Wakumbe sema 170,000, hesabie mimi laki zangu na 70 hapa. Akahesabu akapata 170,000. Akapita hapo akakuta kambuzi kingine ka 70,000, akanunua laki akaweka mfukoni, mambo yakaisha, nyama zile akawaachia na wizi wao. Nalindwa, sema amen. Anasema Mungu ametuma malaika zake amekuja kushika yale mamdomo ya simba pamoja na njaa. Yaani wewe ukiingia kulala, elewa kwamba nje kuna watu wamekaa. Nani ana imani hiyo?
Na kurudia imani hivi. Kuanzia sasa ukienda ndani mkilala, elewa nje kuna nani? Wanaitwaje? Malaika. Ukitoka wewe hutawaona. Utakuta tu ni nyumba, huko tu nje peupe. Wengine wamekaa sebuleni. Sasa inategemea nyinyi mnayotukanana usiku. Mnatukanana usiku, watu wa malaika wamekaa sebuleni wanasikia kila kitu. Tuogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye vituko usiku. Yaani wanakuwa pale wamekaa. Wewe mseme ajabu siyasema niamini mimi. Mzee James sasa niamini. Yaani uamini neno, sema amen. Wanaweza wakawa wanakaa pale ila wewe huwaoni. Wacha aje mwenye nia mbaya na wewe. Acha aje mtu yuko kwenye ulimwengu wa roho ya shetani, kavaa tunguli, kavaa sijui nini yale ya kufanya hivi ya kutambika kwamba kazi kesho ukienda kazini uweweseke, watoto wawe waeleweke. Wacha aje akutane na moto. Akifika na walivyo wa ajabu hawa, anaweza kukuta kama katoto kadogo. Kama wanadamu wanaweka majini, unaona ni paka limekaa hivi, kumbe nini? Mungu je? Anaweza akaingia sebuleni akakuta kama kakitambaa kila meta meta, hii kitambaa cha ndani, kumbe chuma. Jamani, mimi nawaambia ukweli, ulale kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako lala kwa amani, acha mangengere. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuja ukisoma hii Zaburi ya Zaburi 34 hii, Zaburi 34 twende pale. Zaburi 34:7.
Zaburi 34:7 nayo inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Haya, malaika wa Bwana hufanya vituo. Yaani ni lazima waje. Wewe ondoka na imani hiyo, lazima kila siku inayoenda kwa Mungu hapo wanafanya kituo, wanaozungukia wamchao. Sikiliza sasa, juzi yule katibu wetu alipoponywa, malaika wa ajabu sana. Siku moja sisi tumesalimika na kina James kule na mzee wangu hapa, yeye mwenyewe tukachukua kamera na machi machi kidogo hivi. Mzee Nyang'anyi, mzee Simba wamekaa. Sauti inasema waambie wale waondoke, kumbe ukuta unafanyaje? Unaanguka. Kwani sisi tungepondwa mzee?
Sana. Ungekufa.
Mungu akafanya kichwa, akaweka pale waovu. Punde kidogo tofali hapa pi, kuja kugeuka mtu katoa macho hapa. Waovu wameadhibiwa. Watu wa Mungu wako salama. Sasa sijuzi mchungaji mwenzetu mmoja amejenga nyumba. Nyumba yake ni ya matofali mabichi. Ndani mule akasema ngoja humu ndani niweke kachumba kadogo. Akitaka kutulia, kocha kocha kocha, anapangusa. Yaani alikuwa anatusimulia akasema mpaka mke wangu akawa anasema, jamani mchungaji Hosea angesema huyu mchungaji mpaka na nini? Yaani mke wake huko baada ya kusalimika tu anamsimulia sana. Mchungaji Hosea hivi hapa angekuja angesema. Sijui kwa nini alimtaja. Sasa kidogo naona mchanga. Yaani hivyo amelala. Huu mchanga kocha kocha. Anafuta. Hivi hii leo nini? Akaangalia mabati, mabati anadondosha mchanga utoke wapi wakati ni mabati? Anafuta. Kwa hiyo wewe mwenye nyumba ya tope ukiona mchanga unadondoka, chukua tahadhari kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Zinapodondoka zinaanzaga na mchanga. Ni kweli. Kwa hiyo akasikia hivyo, akasikia. Mama naye alikuwa ametoka sijui nje akaja hapo kidogo. Sasa akasikia tena mchanga. Hebu ngoja niinuke. Ngoja niinuke. Ni simame hivi niangalie. Hivi mchanga unatoka. Ile kitendo cha kutoka kichwani na kusimama pale. Ule ukuta wote ukarudi kwenye kitanda na godoro. Piga godoro na chaka zote zikafyotokea chini. Alafu zikafunika kitanda hakionekani rundo la udongo. Kafunika. Sasa Bwana hutuma malaika waweze kuwaokoa watu wamchao. Imagine ingekuwa usiku. Wote wamekusanyika wawili na shuka amejifunika.
Alafu kuta unakuja kuwafunika. Siku moja nyumba moja alikufa walevi walikuwa wanywa pombe. Umetoka wamenyuka, muda mwanamke kavaa safi, kaweka na hereni zake huko. Alikufa amezivaa. Walipoenda kulala kwenye nyumba ya miti. Ya miti, unajua miti zinakuwa na nguzo zina namna hii. Huku juu kuna miamba ameweka, si ndio? Kwa hiyo kama hapo katikati kitanda kimewekwa, alafu miamba inapita tu imetawanyika, ni nyumba imara. Wametoka huko kunywa, wakaja wakaingia, wakalala kwenye kitanda chao mama na baba. Sijui ile nguzo moja lile sikio lilifanyaje, likakata pya, yani likapasuka lile sikio likatoka. Ni nguzo ya miaka mingi tu, lakini sikio tu likafanya pya. Kwa hiyo ule mwamba ule ukarudi pale pale walipo, pamoja na miti ile iliyosuka hivi na udongo, ikawapiga tu. Tumeenda sisi kushuhudia zile miili wanatoa. Watu wanajiuliza, mwanamke ni yupi kati hapa? Mwanamke ni yupi? Mchana wa saa 7. Mwanamke ni yupi? Gari la polisi limekuja limepaki, wanazitoa sasa kule ndani, maana si hawezi kutoa ovyo ovyo wazi, watu wanazikava baada ya kufukua na nini, wamezikava sasa wanazitoa. Kwa hiyo hereni basi. Mtamuona mwanamke ana hereni. Angalieni kwa masikio, mwenye hereni ndio mwanamke. Naona wale walikuwa wanakaribia wanafanana fanana urefu nini, ndiye mwenye hereni. Haya, tangulia, ametangulia mwanamke kwenye gari. Hiyo zilikuwa maneno. Ukifika hapo mbele unakuta ile kaburi waliwazika kaburi moja hivyo hivyo. Kwa hiyo limejengewa moja, limewekwa misalaba miwili. Lakini huyu nyumba ikashuka, anaita washirika kuja kufukua. Wanafukua, chaga hamna, nini hamna, hamna. Juu sijamuuliza sio alinunua kitanda, sijajua. Lakini inakuwa hivyo. Hebu jaribu kuona wokovu huu. Rudia kusoma hiyo sasa. Mungu, malaika wa Bwana anafanyaje? Tunalindwa, usiwe tu, usitie shaka. Usitie shaka. Soma jamani, kumbe walisoma Biblia mtumishi wa Bwana.
Ngapi?
Ni ile Zaburi ya 34, si ndio wapendwa? Mstari wa 7.
34:7. Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Wanafanya, unaelewa maana wanafanya vituo, maana wanakuja sio moja. Hawa ni wengi sana, maelfu. Kwa hiyo wanapangiwa kwamba hata sasa unaweza wewe uko huku nyumbani kule walishafika. Wametulia. Wanamwangalia na Yoshua pale. Mama Yoshua. Wanamwangalia na Yoshua pale. Yaani wanatunza usalama. Wameshafika. Wakija wanafanya kituo. Wamekaa, wanaelewa kwamba tumeingia zamu sasa. Tunatoka saa ngapi, wanakuja wengine. Tuko pamoja jamani? Wanafanya vituo wakiwazungukia wamchawe Mungu na kuwaokoa. Sasa ndio maana wanasema hivi, wewe unapofunga makomeo yako, hauna haja kuwa na mafuta ya upako umwage ndani ya nyumba. Hakuna haja ya limao na visu. Hakuna haja ya kuwa na Biblia mgongoni au kichwani ambayo wanaweka wapi uchagoni sijui. Hakuna haja ya wewe, amini kwamba nje kuna ulinzi wa malaika. Jamani bwana. Na ndio maana wanasema kuna mtu mmoja akatishia akasema, wewe fulani, yani alimfanyia figisu. Mchawi mmoja alimtaka mtu amtumikie bila malipo. Huyo mtu si alikuwa mfundi wa kutengeneza hizo kitu fulani. Hicho kitu kilitengenezea akakileta, akasema hiki, katengenezee tena, akatengenezee tena, akatengenezee tena. Ikawa kama usumbufu. Yule akasema nimechoka, mlokole, mcha Mungu akasema nimechoka mimi. Aliposema nimechoka, aliposema nimechoka. Vipi fundi? Aliposema nimechoka, akasema unijui.
Nitahakikisha nimekukomesha. Nitahakikisha nimekukomesha. Kale chakula cha jioni leo cha mwisho. Kale chakula cha mwisho cha jioni leo. Haya. Yule kijana akaenda akaandaa chakula kwa mcha Mungu. Sasa amekula, amelala, mchawi akaja usiku, akaja akafika pale nje ya mlango ule unaofunga wa nje kabisa, akakuta katoto kamekaa kadogo. Alipofungua, si anafungua wenyewe kwa uwezo wa kichawi. Alipoingia nje ndani akakuta sebuleni katoto kamekaa kadogo kwenye mlango wa kwenda chumbani. Alipopushi huo nao chumbani kwenda, akakuta kule kwenye kitandani kule kichwani kule kuna katoto, miguuni kuna katoto. Akacheka sana, akasema kumbe ndio maana kijana alikuwa anajitapa, anajidai, kumbe ana uchawi wake huu. Sasa ngoja nishuke. Kumbe hakujua ni malaika nani? Wa Bwana. Hivi sasa hivi watu wewe si kuna baba? Ngoja. Hiyo imekataliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipotaka aanze kuanga, akashangaa yule wa kichwani amekuwa jitu kubwa. Akapiga piga sana chumbani, akapigwa. Kupigwa hivyo akasukumiwa nje. Akasukumiwa kwenye mlango wa chumba kutoka sebuleni, wa pale naye akamshika. Akapiga. Yule alipotoka akasukuma, anaenda kule nje. Yule wa nje kabisa akawa naye akamkamata. Yeye akawahi kuingia kwenye ungo. Alipoingia kwenye ungo naye huyo akaingia kwenye nini? Kwenye ungo. Kwa hiyo alipigwa, wako hewani wanatembea, akipigwa mpaka anaenda kushuka nyumbani kwake ndani, na anashuka, anaona amefika kipigo kikubwa, afu yeye anaruka na anaruka. Wana mwendo mkali kuliko umeme na wana nguvu nyingi. Ya Mungu mzee alienda kuokoka kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kufanya kuokoka. Sasa tujue kwamba hawa wana kazi. Sasa wakati mwingine yani baba katika jina la Yesu, Baba Mungu katika jina la Yesu, tulinde tulinde, amen amen. Alafu nalala kutetemeka sasa hivi ni yani wewe amini kabisa kwamba huko nje kuna ulinzi wa kutosha. Asubutu mtu aje mwenye nia mbovu. Na hautaambiwa wewe kwamba amepigwa mtu. Na hautaambiwa kwamba wewe wakurudishie mrejesho. Yaani wewe amepigwa amepigwa. Wewe cha msingi ni kuamka salama. Na ndio maana tunapaswa kumshukuru Mungu, sema amen. Ametulinda visivyo kawaida. Ila huwa tunasisitiza jamani, mazingira sasa yawe safi. Kwa sababu humu Biblia inasema wakati ule Musa anatembea na wana wa Israeli walipita jangwani hamna vyoo. Kwa hiyo watu walitakiwa kuotama. Unaelewa maana kuotama? Akasema muotamapo muende na vijembe vidogo mchimbe. Ukishamaliza kuotama, walikuwa wanaambiwa na Israeli ufukie. Kwa sababu gani? Matuo hayo malaika wa Bwana wanakuja kuzungukia nini? Wanakuja kuzungukia. Sasa mazingira yawe safi huko majumbani. Sio vitoto vidogo vinazunguka nyuma nyumba vinarundika ugali wa tumboni, ugali wa tumboni, inzi ngwe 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 ngwe, inzi ngwe mama. Tupo tunaendelea. Unawakwaza malaika, wanafanyaje matembezi? Jamani, watu wote hawaelewi usafi. Yani usifikiri Mungu ni wa uchafu. Mungu hapendi uchafu, na malaika ni watakatifu, hawapendi nini? Uchafu wa kawaida tu. Ashukuriwe walioleta elimu ya kuwa na vyoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua nyinyi wengine tumetoka vijijini. Unakuta kule vijijini choo chenyewe kilishapotea, sasa watu wanaotama tu humo pembeni. Hiyo Biblia za wachafu sehemu yao ni jehanamu. Mwingine mtoto anaotama tangu asubuhi mpaka sasa hivi bado hajatolewa mpaka kimekuwa cha bluu. Alafu mtakatifu wa Bwana. Alafu anapita mzee wa kanisa Jarvis anataka kunywa maji, anaona hizi nge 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 nge, anaangalia hizi na nini, kumbe mtoto aliotama hata hapajashughulikiwa. Karibu, tupo, tuko salama, Bwana anatutetea. Sasa.
Mwambie mwenzako usafi mbele. Wa rohoni na mwilini na mazingira. Sema amen. Wanakuja vitu, wanakuja kufanya vituo, wanatuzungukia watuokoe sisi nini jamani? Tumchao. Hivi tunaelewana? Kwa hiyo sio kwamba wewe unafanya hayo. Wewe unatakiwa kuangalia jamii uifundishe. Ukitoka sisitiza usafi. Jamani, tusisitize nini huo? Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu. Akaambia pamoja ametoka Misri, sasa mnaenda huku. Naelewa kabisa kwamba mna otama huko, lakini utaratibu, nenda na kajembe, chimba otama, fukia, kwa sababu malaika wa Bwana wapo wanakuja wanawazungukia. Si waliwazungukia wana wa Israeli? Anasema usiku walitangulia kama nguzo ya nini? Ya moto, na mchana kwenye jua kali kama wingu. Waliwatangulia. Nyumbani mwetu kwa kweli tuhakikishe kuwa ni watu wa usafi, mazingira yawe safi. Mazingira ya usafi sio ya mwanamama tu, ni ya mwanamama na baba. Na baba, kwani unakataza kufagia? Jamani, Bwana asifiwe. Ukiona una mbaba asiyetaka kufagia nyumbani kwake anapokaa, naye una matatizo. Anatakiwa uhudhurie semina za baba. Hamna sema. Chacha, unafagia? Anasema yani hiyo kozi tu ya kufagia hapa kanisani inatosha, kwamba nyumbani ndio kabisa. Mwingine, mbona hamjafagia? Hamjafagia. Kwani wewe kufagia kuna shida gani wa baba wenzangu? Hamjaenda jeshini eh? Mwende jeshini. Jeshini ukifika rafiki utafanya kazi zote. Hamjahudhuria vyuo fulani fulani. Unaenda na status yako chuo, ukifika pale anakuambia ukaoshe dormitory. Nini nini, unapolala osha tandika. Kafagie choo. Fanya kazi. Hii hapa hata hainisumbui. Hainisumbui wala sina shida. Eti kufagia tu, kudeki tu, kutunza usafi. Polisi tuenda kwenye vyuo vya Biblia vya okay, wewe nani? Mimi mchungaji na kanisa kubwa. Ah, haya wewe, mimi askofu. Askofu karibu kwenye chuo. Sasa mwingine akapeleka uaskofu chuoni. Kengele kengele kengele. Isaa ya chakula. Kwa hiyo anaenda anakaa mle ndani kwenye viti anasubiri wamnawishi. Hamsina mnawishi. Wenzake alishapita kule kwenye koki za maji, wamenao, wameanza wanakika chakula. Mzee vipi sasa? Nasubiri nawishi sasa. Umekuja na shemasi wako hapa. Unataka uje na shemasi wako hapa chuo? Hapa ni chuo, tunakula kwa saa hii moja. Hata kama tumbo linauma, kama saa ya kula haijagonga kengele, usubirie hivyo hivyo. Tunakula kwa saa moja, tunalala kwa saa moja, tunatarajiwa kwa saa moja. Sio kila muda uhuru wake. Mimi nimeona nimechoka naondoka. Unaondoka wapi? Naenda kulala. Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Usafi wa muhimu. Rudie mtumishi wa Bwana. Usafi wa rohoni, wa mwilini, wa ni muhimu. Usiku wanakuja kufanya vituo, wanazungukia wa mchana. Pale tumesoma Zaburi. Twende ile ya 90, hiyo kitabu cha Zaburi 91:11 usome.
91:11 nao unasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Sawa. Sawa. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Unajiagizia malaika. Eti jamani, tunajiagizia ama tuagizie? Kwa hiyo Mungu ndio anaye, ndio maana sasa mahali Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Yeye anatuagizia. Anajua Jarvis anaenda Dar es Salaam kesho. Kwa hiyo fulani na fulani escort. Anaenda chini ya escort. Ila wewe huoni. Ila wamo tukikaa wamekaa hapa. Hii mwendo kasi. Mmoja yuko kule kule kwenye kichwa amekaa huko huko anaangalia kuna pepo gani mbele. Wale wanakaa popote. Si umeelewa? Kule si ndio kichwa cha treni.
Mbele kule kinakochongoka kinaenda, yanaenda kukaa hapa. Yanakaa hapo hapo hivi. Alafu kwa sababu yule nimekwambia hivi, si nimekwambia hawakanyagi hata chini. Anaweza wakawa kichwa cha treni ndio kinaishia hapo huko mabehewa. Wenyewe wakaa hapa mbele hata wanne wanaenda hewani. Wana mbio kuliko umeme. Sasa ile inatumia umeme, wataweza? Mashine ile inatumia umeme. Wenyewe wana mbio kuliko nini? Kuliko umeme. Kwa hiyo ni zaidi ya ile. Kwa wako tu hapo tu inakimbia kimbia. Wenyewe wako mbele hapo hapo, kwanza wanaona hawajakimbia. Wako wanaangalia. Wengine wana panga za moto na wanaweza kuvaa sura yoyote popote. Wanaweza wakaamua kubadilika likawa jiwe. Yaani treni inakuja huko amebadilika limekuwa jiwe kubwa. Sasa nani anasimama? Linakuja kasi. Kama ni pepo kundi wanatawanyika pyo. Treni inafika, wanajua pa kufika. Yaani kama unavyoona wanaongoza watu msafara wa rais, si wanakuwa wako makini. Ifika mahali treni imefika, wanajua hapa ndio kituo. Ni wanajua kila kitu wale. Wanafika hapa, tumefika, wanahoti, wanapanga wapi tusimame, anashuka mtu. Sisi tuliokuwa tunamweskoti Afande Jarvis amefika basi. Sisi tunarudi kule mbinguni. Wewe unaenda naye njiani, unatembea kwa mguu. Ofisi, kila ofisi unaingia naye, unatoka unaanza hivyo anawaagiza malaika. Sasa ona hizo favor tulizonazo jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Azakuagizia malaika waende na wewe. Hata kwenye kiti cha ofisini wanatangulia kucheki. Pako sawa, huyu ni mcha Mungu. Kwa yeye kazi ya Mungu inaenda. Kwa yeye wanaombea wagonjwa wanapona. Kwa yeye wanaimba sifa za Mungu pale kanisani. Kwa hiyo lazima ulindwe. Aagiziwa. Jamani, kwa shuhuda zote hizo hoja wawili tangu nimewazaa nimewatunza wako safi. Niwapeni sasa hivi mwende nao mnakoenda. Mungu akaona udhalilishaji huu wa namna gani? Jamaa anaongea akamwambia, akaona shika mkono nani? Rutu, vuta nanga, shika mlango, funga. Alafu wale wote wakapigwa upofu. Wakaanza kufanyaje? Kutafuta. Si mlango wa kuingia waingie kwa Rutu. Unajua akishapigwa pofu hiyo hata nguvu za kuvunja. Aidha wapate wazo, ngoja tuvunje ukuta tuingie. Sio umefunga mlango, mlango hauonekani, inawezekana ukuta hauonekani, ila anapapasa. Wakakesha hiyo, baadaye wakatawanyika wakaenda zao. Wewe umeokolewa na Mungu isiwe kawaida mara nyingi sana. Sema amen. Tukae tuendelee kumcha Mungu, maana hizo bonus ili tuzipate ni kwa sababu ni mcha nani? Mungu. Kama sio mcha Mungu, ndio maana watu wanakuta nyumbani kwake kaweka jini. Ukifika nyumba za watu wengine hazina amani, jini unakuta liko ndani chumbani huko. Na ana kazi nani, nataka damu. Si ulimnunua mimi niwe nafanya ulinzi hapa, nataka damu. Sasa damu inakuwaje? Ah, mimi nataka damu, safari tunataka damu. Nani? Mwanao fulani. Sisi tunaishi kwa msaada wa Mungu kitakatifu zaidi na kwa ulinzi uliojaa, hatuna hila, hatuna mashaka. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo usilete hilizi nyumbani, ukileta wanaondoka. Upangiwi sana. Kuacha afu uone. Mimi nilikuwa na babu yangu mchawi na mganga. Akija nyumbani kwetu kutusalimia kutoka kijiji cha pili, saa 12, 12:30 wachawi walishafika nyumbani kwetu. Wanamdai kwamba tumekuja leo, wewe bwana mganga, tuachie hii familia, tupatie hii mtoto mmoja. Yaani kabisa wanahojiana hivi, saa 12, saa 12:30 walishafika. Wanahojiana sasa, ni wapi mtoto? Yaani yeye anaongea kabisa hivi kama anavyoongea, lakini anayeongea nao nyinyi, sisi wengine hatuwaoni. Wanamkomalia, tunataka kwa kuwa umetoka kijiji hicho umekuja cha kwetu, unaonaje bwana tupatie mtoto mmoja hapa? Anasema, yaani nasikia anajibu, mimi siwezi kuwapatia watoto, kwani watoto wangu hapa? Sio watoto wangu, watoto wa watu. Sasa anakuwa ameandaa, tuliongozana mara kadha mchana kwenda kukata fimbo ndefu. Anazichukua maganda, anachukua maganda fulani tena majani fulani anaipaka, inakuwa ya kijani.
Anasema hawa wachawi watakuja jioni watanisumbua. Kwa hiyo hapa ni kuwatandika. Kwa hiyo anaiandaa kwenye saa 4 asubuhi au saa 5 yanaenda. Saa hizi anaona kakaa hapa anaiweka hapa. Kwa hiyo akija wanaanza kubishana, unaona mzee amekurupuka na hiyo. Akipiga, unajua fimbo ukipiga hewani si haina mlio. Lakini na zile mbio unasikia mbio za watu wengi wanakimbia na mbio za huyu. Anayachapa mpaka huko. Anakuja anasema nimeyakomesha. Kesho mniaulize atakuwa kanauma. 12 jioni. Wachawi usifikiri wachawi wanawanga eti tu usiku wa manane. Wanawanga hata wewe mnapishanaga tu. Yaani hata hapa ukianza kurudi na tumesema hivi utakutana nao lakini huwaoni, ila wakikuona mchawi akimwona mtu aliyeokoka anamuona na taa inang'aa. Ile nuru ya Mungu ndani inang'aa, kwa hiyo lazima ajisikie vibaya. Na hata kama ni pepo lazima zilale chini au ziondoke. Wakaja siku hiyo wamejikusanya, wakanyonga, akafa mzee na fimbo zake na ujanja wake akafa. Alikuwa anapiga ramli. Asubuhi kukicha watu wanakuja kina mama, hodi, tumekuja tunataka utuchekie. Chekie nini? Anachukua viatu vyake anatembea mate, mate. Ashapiga hivi anamshika. Sasa kiatu hata wewe hapa ukianza, hebu lete mwanangu kanda mbili hizi. Leta hizi. Yaani lazima waganga kijiji mwezi. Hata hizi hapa mimi hapa sikiliza. Yaani anafanya tu tu atembea hivi. Anazipiga piga. Kule. Anakuja hili kaburi, unaona kaburi. Kaburi. Yaani tena anachukua anafanya fanya. Unaona? Sasa mtu anatetemeka kabisa, anatetemeka, unaona? Yaani kuna mama mweupe unamwona, hata umemwelekea anatoka kama mashariki. Kwa kweli wanasema tawile, yaani kila siku tawile, kila kitu tawile, mwenzako anakudanganya baadaye akisha kuhitimishia noti toa. Na sasa alikuwa kazi zake hizo. Pamoja na hayo hakujuaga wale walikuja kumnyonga. Wakaja wakanyonga kama amekaa, wanakuta amekufa amekaa namna hii. Tukazika. Jamani. Haya viatu tukumwambie. Ndio maana Biblia inasema msiendee wapiga ramli. Bwana asifiwe sana. Wapiga ramli wasiendewe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame sisi tuendelee kuamini imani yetu muhimu. Ndani kuna ulinzi wa kutosha. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuijue, imo chuoni na wenye hapa asema na furaha na furaha tutaiona yoyo Kwake Mwokozi kuonana na milele. Sasa twende tukamwombe Mungu wiki inayokuja aendelee kulinda watu wake. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante Bwana ya kwamba wewe ni Mungu mwema uliyeweka wajumbe maalum, malaika zako, watu wenye kutii, viumbe ambavyo vina nguvu, wanaosafiri kwa haraka, wana nguvu nyingi, ni watiifu, wanajishughulisha na maisha ya watu walioamini. Ninaomba sasa, e Mungu, kwa neno lako hili ya kwamba tumetambua ya kwamba tunahitaji kuwa salama, na usalama huu Bwana unatoka kwako. Tunahitaji ulinzi dhidi ya watoto wetu wanapoenda mashuleni, wanapoenda sehemu zote za kucheza. Tunahitaji ulinzi wako kwenye familia zetu, maana iko vita ya kiroho. Vita ya kiroho ipo, inatafuta maisha ya mama yule, inatafuta maisha ya baba yule, inatafuta nyumba ya mtu yule. Tunaomba Mungu sasa ulinzi wako wa malaika ukafunike kila nyumba, ukafunike kwenye mitaa yetu. Wakati mwingine nataka kuzuka magonjwa yanachafua hewa, watu wanaugua, lakini Bwana unaweza kutuma malaika zako wakawepo kulinda na kuponya hewa na maji kwa jina la Yesu Kristo hai. Baraka ya ulinzi ikakae na afya za watu hawa, ikakae na nyumba zao, ikakae na watoto wao mchana na usiku, safarini wanaposafiri, wanapotoka matembezi ya muda mfupi, wanapokuwepo popote. Bwana, tunakualika sasa kwa jina lako lenye nguvu, waachilie malaika zako waishi nasi, Mungu tusaidie kwa safi, ili Bwana tuweze kuona ulinzi wako. Ibariki kanisa lako, wabariki watumishi wako waliokuja jioni tena, wanaporudi nyumbani, nenda nao katika jina la Yesu, na ulinzi wako mkamilifu ukae nao. Tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi. Asante sana. Mungu akubariki. Hongereni kwa ibada tena, watakie safari njema nyumbani. Asanteni sana.